Imempendeza Mungu Injili ya Yesu ihubiriwe mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi, nende ukanene nasi sawasawa na inavyokupendeza Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Asante kwa vyote na hata kwa yote, kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amina. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 18. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 18. Mungu ananiambia, Mungu anakuambia ikimbieni zinaa. Mungu anasema ikimbieni zinaa. Mungu anaandikia hii barua, iliandikwa na Paulo. Paulo alikuwa anaandikia kanisa la watakatifu. Watakatifu wanaamua ikimbie zinaa, sembuse wenye dhambi, sembuse wenye dhambi. Mungu anasema ikimbie zinaa, ikimbie zinaa. Zinaa ni kitu ambacho wanadamu wengi wanapenda. Watu wengi wanapenda zinaa. Wanaume wengi wanapenda zinaa, wanawake wengi wanapenda zinaa. Ndio maana Mrasha yule malaya alipokuja Kenya haikuwa haraka, alilala tu na wanawake. Kwa nini? Wanawake wanaipenda zinaa, wanaume pia wanaipenda zinaa. Zinaa ni kitu ambacho mwili unapenda. Ndio maana maandiko yanatuambia ikimbieni zinaa, ikimbie zinaa. Zinaa unaikimbia kwa kutubu dhambi na kupeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Mwili usulubiwe, mwili wa zinaa usulubiwe, mwili wa anasa usulubiwe. Pia wako viongozi, pia wako katika makanisa, wainjilisti, kitu ambacho kinawaangusha ni zinaa. Daudi aliangushwa na nini? Zinaa ilimwangusha Daudi. Samsoni aliangushwa na nini? Zinaa. Zinaa inaangusha watu. Zinaa imeangusha watakatifu. Zinaa imeangusha wafalme. Unafikiri wewe itakuangusha? Itachukua dakika ngapi kukuangusha? Lazima ujue zinaa inakimbiwa. Zinaa si kitu ambacho utacheza nayo. Iliangusha mfalme Daudi. Daudi alimuua Goliathi. Daudi alimuua simba. Daudi aliua simba, aliua dubu, lakini hakumuua Bathsheba. Mwanamke alimuua Daudi kiroho. Mungu anatuandikia, ananiambia nikimbie zinaa. Mungu anasema ikimbie zinaa. Ikimbie zinaa.
Mimi nimeshinda. Alipo huyu Bwana yote yawezekana.
Ona angalia nani wewe? Ona angalia pornografia. Pornografia ni zinaa. Yesu alisema kwa Mathayo 5:27 na 28. Mtoto mwanaume akimwangalia mwanamke kwa kumtamani. Ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani umezini naye kwa moyo wako. Unapoangalia pornografia unatamani, I say wewe nani? Yesu anakuambia geuka kwa hiyo pornografia, wachana nayo. Wachana nayo. Yeye Mungu anaita visual adultery. Visual adultery ni zinaa. Wakati unaangalia mwanamke hawezi jicontrol kama wewe ni mtoto wa Adamu. Kama bado hujazaliwa mara ya pili, Yesu hajawekwa ndani yako. Ukimwangalia mwanamke utamtamani, ukiangalia mwanaume utamtamani. Hiyo ndio nature, hiyo ndio nature ya Adam, hiyo ndio nature ya flesh. Na Mkushi hawezi kubadilika, Muethiopia hawezi badilisha ngozi yake. Hiyo ndio nature ya mwanadamu aliyeumbwa kutoka kwa viuno vya Adamu. Ameasi, ni muasi tangu bustanini mwa Edeni. Na lazima afanye nini? Lazima akiri dhambi zake mbele za Mungu. Lazima kuwe na enmity. Lazima kuwe na uadui kati ya maisha umeishi ndani ya dhambi. Lazima kuwe na regression, lazima kuwe na huzuni ya kiungu. Inaitwa godly sorrow. Godly sorrow worketh repentance unto salvation. Kabla Mungu akuokoe, kabla Mungu akuokoe, Mungu anavuta nafsi yako kwa Yesu Kristo. Mungu anavuta soul yako kwa Yesu Kristo. Na Mungu akivuta nafsi yako kwa Yesu, lazima utajiona mwenye dhambi 100%. Au utatafuta excuse zile dhambi umetenda. Utasema kweli mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mzaliwa mwenye dhambi na sina chochote, Mungu nisaidie. Mwizi msalabani aliokolewa, hakujiokoa, hakuwa na nguvu ya kujibadilisha, lakini aliona asili yake na akakubaliana na uovu wake, akakubaliana na hukumu ambayo alikuwa anapewa pale msalabani. Umewahi kujiona mwenye dhambi hata siku moja?
Umewahi kujiona msaliti? Umemsaliti Yesu Kristo, umesaliti damu yake. Umewahi kuona kitu kama hiyo? Umewahi kuona dhambi zako ni mbaya mbele za Mungu? Umewahi kusema mimi ni mtu mbaya mbele za Mungu? Ama unafanya uovu na unajiona mzuri? Hiyo ndio hypocrisy. Hypocrisy. Mafarisayo hawakuokoka. Kwa nini? Walikuwa wanajiona wazuri. Makahaba waliokoka, watoza ushuru waliokoka. Kwa nini? Waliona dhambi zao na wakawa hawana uwezo wa kujisaidia, na wakaja vile walivyo. Mungu anakuambia njoo vile ulivyo, lakini usiseme naenda kwa Mungu na huku una kitu unakipenda. Haiwezekani. Mtu yoyote ambaye hata kama we mbaya kiasi gani, Mungu yuko tayari kumbadilisha, lakini Mungu kuna kitu ameweka ndani yako. Kuna kitu inaitwa self will. Mungu hawezi kulazimisha uache pombe kama wewe unataka pombe. Mungu hawezi kulazimisha uache wanawake kama wewe unapenda wanawake. Mungu atakuacha. Katika bustani mwa Edeni, Mungu alimfundisha Adam na Eve. Adam alimfundisha kitu inaitwa free will. Mungu alimwambia Adam katika Genesis chapter 2 verse 16 na 17. Mungu anamwambia Adam, miti yote ya bustani unaweza kula, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Ile siku utakula, Adam, utakufa. Mungu amempatia Adam choice. Kuna miti ya uzima utakula, kuna miti mingine utakula, lakini usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya, usile. Adam alikuwa na choice. Adam alitumiaje choice yake? Mungu amekupatia choice. Mungu amekupa kitu inaitwa free will. Leo mtu akitaka kuingia hapo kwa maji ataingia tu. Hakuna mtu atamzuia. Ukitaka utembee utembee, ujifanye unaingia kwa feri ujitupe kwa maji, watu watakufuata baada ikiwa umejitupa. Uko na kitu inaitwa free will, na Mungu anakuambia itumie vizuri kwa uwezo wa neno lake. Mungu anasema nimeweka mbele yako mauti na uzima, chagua uzima. Mungu ameweka mbele yako vitu viwili, anasema ameweka laana na ameweka baraka. Wewe unachagua nini? Hivyo ndio Mungu anakuambia. Hayo maisha unaishi, the kind of life that you are living, umejichagulia mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anataka kubadilika kweli. Anataka kubadilika kutoka kwa moyo wake. Akaja kwa Mungu akimlilia, Mungu akamwambia sitakubadilisha. Mungu amebadilisha watu wengi. Zakayo alikuwa mtoza ushuru, tax collector, muovu. Yesu alimbadilisha. Mary Magdalene alikuwa na mapepo, Yesu alimbadilisha. Nani Yesu hawezi mbadilisha? Walitaka kubadilika ndani ya mioyo yao, walikuwa convicted kwa dhambi zao. Wakorintho wa kwanza 6, Wakorintho wa kwanza 6:18, ikibieni zinaa. Dhambi zingine zote atendazo mtu ziko nje ya mwili, lakini yeye azinie utenda dhambi ndani ya mwili wake mwenyewe. Mungu anasema ikimbie zinaa. Watu wengi wanapenda zinaa, si ndio? Kama una Yesu utapenda zinaa. Hakuna kitu utapenda kama una Yesu Kristo. Kama una Yesu utapenda zinaa. Utapenda pombe, utapenda wanaume, utapenda wanawake. Kama una Yesu utapenda hizo zote. Yesu peke yake akiwa ndani yako ndo anakusaidia. Yesu akiwa ndani yetu anatusaidia. Lakini Yesu akitolewa tutapenda zinaa. Mungu anakuambia tubu dhambi zako, zikiri, wachana nazo. Amini damu ya Yesu Kristo. Unakimbia zinaa kwa kutubu. Zinaa inakimbiwa kwa kutubu na kumwamini Yesu Kristo na kuishi maisha masafi. Ya Yesu alitumwa achukue dhambi, na kabla achukue dhambi Yesu aliambia watu watubu, watu wageuke kwa njia mbaya, weke imani kwa damu ya Yesu Kristo na waishi maisha matakatifu. Kuingia mbinguni hakuna shortcut. Lazima utubu dhambi, lazima usikiri, lazima uachane nazo, lazima uamini damu ya Yesu imeziosha, lazima ukubaliane na kazi ya msalaba, lazima ujikane. Mungu anasema ikibieni zinaa. Nenda ukaolewe, nenda ukaoe. Mungu anasema ikimbie zinaa. Zinaa tunaikimbia kwa kutubu na kumwamini Yesu Kristo.
Mungu anasema ikimbie zinaa, ikimbie zinaa. Mungu anasema hivyo, ikimbie zinaa kwa kutubu na kumwamini Yesu Kristo na kuishi maisha matakatifu.